Mkuu wa tiba wa jeshi la Misri Meja Jenerali Medhat Mustafa Abdul Majid ametembelea Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT kwa ujumla, kwa lengo la kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanywa na JKT pamoja na shirika hilo. Ugeni huo ulioambatana na mwenyeji Brigedia Jenerali Idi Nkambi kutoka makao makuu ya jeshi ulipokelewa na mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited, Kanali Joseph Masanja, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele, makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Akisoma ripoti ya Jeshi la Kujenga Taifa iliyoandaliwa na mkuu wa jeshi hilo Meja Jenerali Rajab Mabele, mkurugenzi wa mipango, uwekezaji na utafiti SUMAJKT Luteni Kanali George Wang'ombe amesema Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likijihusisha na shughuli mbalimbali zikiwemo za kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza uchumi wa nchi pamoja na malezi ya vijana.
The primary role of National Service Establishment in the country is to nurture the youth of this country so that they become responsible and patriotic citizens. That is the most primary role for the establishment of the National Service. And the second primary role of its establishment is to engage in productive economic activities.
Aidha, Luteni Kanali Wang'ombe kuhusu SUMAJKT amesema katika majukumu yake ya kila siku ya uzalishaji mali, shirika hilo limekuwa likiendesha miradi yenye tija kwa jeshi na taifa kwa ujumla.
SUMAJKT currently is engaging in various business undertakings, say economic activities, that have direct or indirect effect to the national economy, social and diplomatic development. And this includes engineering, construction, consultants. Also, SUMAJKT deals with agriculture, livestock and fisheries, and also deals with the industries, trade and services, among others.
Kwa upande mwingine, Meja Jenerali Medhat Mustafa pia ameeleza shughuli ambazo wamekuwa wakijihusisha nazo, ambapo pia amesema wapo tayari kushirikiana na SUMAJKT kibiashara kwa upande wa ufugaji wa ng'ombe ili kutanua mtandao wa kibiashara.
International Company for Animal Productions is the life because of the livestock plays an important role in supporting and developing the national economy within the framework of the sustainable development plan. In addition to the interest of state agency to achieve self-sufficiency in meat and milk through local productions, which represented 31% of red meat needs in Egypt and the percentage of 69 of imported from abroad. Statistics of the agriculture, of the Ministry of Agriculture. So we hope to cooperate with you in this point, which is imported cattle from Tanzania, which are for fattening or for milk productions. The directive of the start of this project was to continue to contribute with the state agency in reducing the food gap in order to avoid any change that occur on the global sense, such as political and economical fluctuation.
Aidha, Kanali Masanja kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT amekabidhi zawadi kwa ugeni huo na kuwashukuru kwa kutembelea Jeshi la Kujenga Taifa.